Yes Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni. Na mimi wako Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibu sana kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. Na leo kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, tutadondoka kwenu na Diamond Platnumz. Diamond ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana, na wimbo wake wa mwisho kuachia unaendelea kufanya vizuri mataifa na mataifa, huku ukiwa ni namba moja kwenye nchi yetu ya Tanzania na baadhi ya nchi pia umekuwa ukiendelea kushika namba za juu kabisa. Lakini tumeona masaa machache yaliyopita Diamond Platnumz ameposti picha au cover ikiwa haina maneno yoyote, ikionyesha rangi ya orange au rangi ya chungwa, wanasema hivyo. Kwa hiyo hali hiyo imewafanya mashabiki zake wengi kubaki njia panda au kubaki midomo wazi kutaka kujua ni kitu gani anamaanisha au ni kitu gani kinakuja, mbona haongei kitu chochote. Tukasema sio kesi sio deni, tukuletee maana halisi ya rangi aliyoiposti Diamond Platnumz. Unaweza ukajifunza kitu na wewe mda wangu wa Thejinnaz, na imani kabisa utakuwa unaelewa nini maana ya rangi hiyo ya chungwa aliyoposti Diamond Platnumz, hasa kwenye jamii yako huko, ukiiona huwa unaelewa kitu gani. Kwa hiyo tumekuandalia maana tatu tu na imani zitatosha sana kulingana na muonekano wa Diamond na vitu vingi ambavyo vinakuwa vimemzunguka yeye Diamond Platnumz, au sio mda wangu wa Thejinnaz? Maana ya kwanza kabisa, ukiiona rangi ya chungwa inaashiria shujaa asiyejulikana, na ukimtazama Diamond Platnumz kwa Tanzania ni shujaa asiyojulikana. Mara nyingi watu wamekuwa wakimchukulia poa kulingana na vitu anavyovifanya. Kibongobongo hatuna huwa hatuvipi thamani vitu vikiwepo mpaka vikiwa havipo kwenye hii dunia, ndio watu wanasema yule alikuwa shujaa, yule alikuwa shujaa, na kuimba na kusema nilikuwa namkubali, nilikuwa namkubali, kama alivyoondoka shujaa wetu Magufuli kipindi hicho kilichopita. Umeona watu sasa hivi wanasema alikuwa shujaa, alikuwa shujaa, alikuwa shujaa, lakini alivyokuwepo hakuna umuhimu uliokuwa unaonekana sana. Kwa hiyo Diamond hapo huenda amemaanisha yeye ni shujaa asiyojulikana. Na maana ya pili kabisa ya rangi ya chungwa ambayo tumekuandalia sisi hapa Thejinnaz platform, rangi ya chungwa inamaanisha nyota ya kila siku. Kwa hiyo nyota ya kila siku, na ukimwangalia Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri kwa miaka mingi sana, miaka kama 10 akiwa juu bila watu kumshusha, bila kufanya nini, licha ya changamoto nyingi, lakini amekimbiza mwenge vibaya mno mpaka mataifa ya Ulaya huko wamekuwa wakimjua. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana jamaa kufungua baadhi ya njia, kufungua mipaka ya kuitangaza Tanzania, na imani kabisa Swahili Nation inakuja vizuri kupitia hichi kitu alichokiposti Diamond Platnumz, au sio? Nyota inayong'aa kila siku, na Diamond ni nyota inayong'aa kila siku. Na maana ya tatu ya rangi ya chungwa ambayo tumekuandalia ni ishara ya afya na utimilifu. Bana, mda wangu wa Thejinnaz huwa ni barozi wa mambo ya afya. Mara nyingi sana nimekuwa nikiwasisitiza watu kwamba hakuna ndoto kubwa bila afya bora. Ukiwa una ndoto kubwa afu unafanya vitu vingi vya kipuuzi, labda hujali afya, ufanye nini, ndoto zako zinakuwa kwenye hatari zaidi. Ukiwa hauzingatii afya, ndoto zako zinakuwa hazina ulinzi. Kwa hiyo sisi pia ni mabalozi wa afya. Ukiona rangi ya njano, muda mwingine afya na utimilifu. Bwana, mda wangu wa Thejinnaz, na imani kabisa umepata mwanga wa kile kitu ambacho amekiposti Diamond Platnumz kupitia mtandao wake wa Instagram na kubadilisha profile picture yake pale na kuwa na muonekano wa rangi ya orange. Sijui wewe una kipi cha kutuambia kuhusiana na rangi ya orange, lakini sisi tumekuandalia hizo maana tatu ya rangi ya orange. Ya kwanza kabisa tulisema ni shujaa asiyojulikana, na ya pili tukasema ni nyota ya kila siku, na ya tatu ni afya na utimilifu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho na imani kabisa Diamond atakuwa amemaanisha kati ya hivyo ndani yake. Ndio maana tukaona mda wangu wa Thejinnaz tuweze kuja kushare na wewe. Tunakupenda, ndio maana tunakuletea vitu kama hivi, lakini usiache kusubscribe account yetu ya YouTube ili kusudi tu tunakwenda sawa. Asante sana, mpaka wakati mwingine tena.